Asifiwe watumishi wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majina yangu naitwa Patrick Pastory. Nimekuja na somo linalohusu Roho Mtakatifu. Tutaelezea tukimpata Roho Mtakatifu jinsi tutakaweza kuishi maisha ya utakatifu, jinsi tutakavyoachana na dhambi, sababu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Kabla ya kuanza somo letu, ningeomba nifungue kwa maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru tena Bwana kwa wakati huu na majira haya Bwana Yesu, ambapo Bwana watoto wako wanaenda kulisikia neno lako, mfalme wa amani. Nasema ni asante kwa kuwa Mungu utaenda kujidhihirisha, utaenda kujitukuza, utaenda Bwana kuwafungua mioyo yao, utaenda Bwana kuwapa maarifa tena ndani yao mfalme. Asante kwa kuwa Mungu utaenda kutembea na sisi kuanzia sasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Baba, bariki kila mmoja mmoja aliye tayari kusikiliza neno lako mfalme, ukafungue masikio yake ya ndani Bwana, akapate kuelewa pamoja na maandiko. Nami Bwana Yesu mtumishi wako ukapate kunitia nguvu, ukapate kunitumia kama chombo chako Jehova Shama, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen. Tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, basi katika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe," kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria." Yesu akajibu akamwambia, "Kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamjibu yule mwanamke kwamba kama angalijua karama ya Mungu, naye ni nani anayemwomba maji, angalimwomba maji, angempa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Pale Yesu alipokuwa alikuwa hana maji yoyote, naye alikuwa amefika pale kisimani akaketi. Yule mwanamke Msamaria akaja kuteka maji na Yesu akamwomba maji ya kunywa. Sasa ingetakiwa tujiulize kwanza, yule mwanamke kwanza alishangaa, kwa nini huyu anasema kwamba ananipa maji yaliyo hai na hapa alipo hana maji yoyote? Hayo maji yaliyo hai atayatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, "Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Huna chombo chochote cha kutekea maji na hiki kisima ni kirefu. Je, umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?" Yesu amwambia kwamba kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji, ungelimwomba maji naye angekupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anajibu hapa mstari wa 12. Yule mwanamke anaendelea anasema kwamba je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki na wanao pia na wanyama wake? Samahani, nitarudie mstari wa 12. Anasema hivi, je, Wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Mstari wa 13, Yesu anajibu hivi. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Kila anywaye maji ya kisima hiki hapa ataona kiu tena. Kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Mstari wa 14 ambao ndicho kichwa cha somo chetu, wanasema hivi: walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Na kazi yake kwenye mstari hapa wa 14, Yohana 4, Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 5 na hadi wa 14, anasema hivi mstari wa 14: walakini yoyote nitakayempa, yoyote atakayekunywa maji haya nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Yale maji ambayo Yesu anasema kwamba atampa yule mwanamke yatakuwa ndani yake chemichemi yakibubujika uzima wa milele. Inawezekana tangia tunaanza kufungua Biblia na kusoma maandiko yote haya haujaelewa nini ambacho nataka nikwambie wakati huu. Ambacho nataka nikwambie kuhusu siri hii ya mstari huu, kuhusu sura hii ya Yohana 4 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 14. Mstari wa 14 unasema kwamba wala kiu yoyote atakayempa maji haya hataona kiu tena. Maana yake kwamba haya maji katika ulimwengu wa roho, maana yake ni Roho Mtakatifu. Haya maji ni Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu hautaona kiu tena. Hiyo ni kiu ya nini? Sio kiu ya kawaida, ni kiu ya kutenda dhambi. Ukimpata Roho Mtakatifu hautakuwa tena na kiu ya kutenda dhambi. Kama kuna dhambi yoyote ambayo imekuwa ikikutesa kwa muda mrefu na unatamani uiache, umejitahidi kila uwezavyo, lakini umeshindwa kuiepuka. Umefunga sana, umeomba sana, lakini hiyo dhambi imekuandama, imeshindwa kutoka kwako. Siri ambayo Yesu anatupa, suluhisho la dhambi hiyo ni Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu, kumbuka kwamba Yesu anasema kwenye maandiko, kwenye Yohana anasema kwamba nami nitawapa msaidizi, nami nitawapa msaidizi. Huyo msaidizi atakayetupa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu atatusaidia kutambua nini Mungu anatamani tufanye. Roho Mtakatifu atatuwezesha sisi kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hii dunia ina changamoto nyingi sana. Hii dunia ina majaribu mengi. Hii dunia ina vikwazo vingi, lakini yupo msaidizi wetu, yupo mtetezi wetu, yupo ambaye anatuvusha kutoka kwenye changamoto hii, yupo ambaye anaweza kukuepusha na dhambi hiyo ambayo imekuwa ikifuatia mara kwa mara. Inawezekana upo ambao umeandamwa na dhambi ya uzinzi. Hiyo dhambi ya uzinzi imekuwa ikikuandama mara kwa mara. Umejitahidi kujizuia, lakini imeshindikana. Leo ninakupa siri kama Yesu alivyonipa mimi hii siri kwamba hayo maji atakayokupa hautaona kiu tena. Ukimpata Roho Mtakatifu, hiyo dhambi, hiyo tamaa, tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati, Roho Mtakatifu Kumbuka pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 3, Biblia inasema kwamba naye nchi ilikuwa giza tena tupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama kupitia chaneli hii, ninakushauri kwamba suluhisho pekee la kuiepuka hiyo dhambi ni kumpata Roho Mtakatifu. Nikimpata Roho Mtakatifu, naye atakuwa ndiye chanzo cha wewe kuepuka hiyo dhambi. Sasa naona muda wangu hautaniruhusu kuendelea na somo hili, lakini tutaendelea wakati mwingine Mungu akipenda. Wewe ambao umenitazama, wewe ambao unatamani kuepuka na hiyo dhambi, hebu kama huko natamani niombe na wewe maombi machache ya imani. Hebu kama unanitazama, inamisha kichwa chako, fumba macho yako, weka mkono wako kifuani na mwingine uwe inua juu, ishara ya kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Bwana Yesu, tazama mtoto wako huyu amelisikia neno lako, e Bwana. Neno lako Bwana limepenya ndani ya masikio yake Jehova Bwana, na anatamani Mungu aiepuke hiyo dhambi ambayo imekuwa ikimwandama mara kwa mara, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana ameweka mkono wake kifuani na amenyosha mkono mwingine juu kwamba anahitaji msaada wako Jehova Mungu uliye hai. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuenenda kama Mungu anavyotaka katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Na mimi nimekuombea maombi machache kwa imani, usiache kuomba, endelea kuomba na Roho Mtakatifu atashuka hapo ulipo kwa jina la Yesu.